Shirika la Umeme Zanzibar ZECO limetangaza mgao wa umeme kwa siku mbili kuanzia leo siku ya Jumatatu ya tarehe 4 mwezi wa 11 hadi tarehe 5 mwezi wa 11 2019 kwa zoni zote za Unguja, ambapo umeme utazimwa kwa muda wa saa moja kwa kila zoni.
Kama mnavyoelewa kwamba kumetolewa taarifa kuwepo kwa athari katika bomba la kusafirisha gesi kutoka Songosongo kuja Dar es Salaam na kusababisha hivyo kusitisha ile usafirishaji wa gesi kuja katika mitambo ya kuzalisha umeme iliyokuwepo Dar es Salaam. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo kumekuwepo na uhaba wa umeme kwa kipindi hiki na kusababisha kwamba mpaka hapa Zanzibar ambapo tunapata umeme kutoka gridi ya taifa basi kuathirika kutokana na hali hiyo, na itatulazimu na sisi hapa kuwa na mgao mdogo wa umeme kwa muda wa saa moja kila, yani leo na kesho. Na mgao huo utaanzia leo saa 10 kwa maeneo mbalimbali kukosa umeme kwa muda wa saa moja, yani unaanza saa 10 mpaka saa 11, wengine 11 mpaka 12, na itaendelea hivyo mpaka saa 4 za usiku, na muda uliobakia basi utatumia umeme kama kawaida. Hali hii ni ya dharura ambayo itafanyika leo na kesho tu, na kwa mujibu wa wenzetu kule TANESCO kwamba wanatarajia kwamba matengenezo hayo yatakamilika mpaka kesho, na kama yatakuwa hayakukamilika au kwa lolote ile, basi wenzetu watataarifu na sisi tutawaarifu wananchi kuhusu hali hiyo. Lakini katika kipindi hichi tunaomba wananchi wawe wastahamilivu kutokana na kwamba na dharura hii imetokea ya hafla bila kutarajia. Kwa hivyo waone kwamba tatizo hili ni la muda na kwamba tunajua wataathirika kidogo kutokana na kwamba kukosekana kwa umeme hasa maeneo ya mpaka usiku, lakini ni wachukulie ni dharura ambayo inaweza kuepukika kwa kipindi hichi, kwa sababu tunajua umeme sasa hivi ni nyenzo kubwa katika maendeleo ya kijamii na uchumi wa taifa. Unguja tu, kwa sababu Unguja ndio tunatumia gridi kutoka taifa ya ule, kwa sababu kile upande wa Tanga, Pemba, watu umeme kutoka Tanga ambao vyanzo vyake viko katika kupitia katika mitambo ya kuzalisha umeme kwa maji kupitia Hale, Pangani. Kwa hiyo haitokani kabisa na ile ya Dar es Salaam. Na kesho itakuwa muda huu, kwa sababu asubuhi kwa muda huu, kwa sababu matumizi yanaanza kuongezeka kuanzia kipindi hicho. Watu saa 10 ndio wengi wameshaanza kurejea makazini, na kwa kawaida ndio watu wanaanza kutumia vifaa vingi vya umeme hadi pale usiku.